Kumi haya ambayo amenibahatisha mimi Mwenyezi Mungu na wewe mpendwa mtazamaji kuyafikia na kuyaishi. Kwa hivyo hadi leo tupo tarehe 2. Je, umeziwahi? Umewahi kujaza ibada mbalimbali, istighfari, sala katika wakati wake, sala za qablia, sala za baalia, sala za nafila? Je, umesoma Qur'ani? Je, umefunga saumu? Je, umesali qiyam? Kama hujaanza basi amka, ni mwamsho kutoka kwa Rashid Shukairy, ndugu yako anayekupenda kwa ajili ya Allah, anakupendea akhira yako. Jitahidi sana uanze, kwa sababu mtu unapozungumzia siku bora, ina maana kila ukifanyacho katika masiku 10 bora, ina maana ni hicho kitu ni bora kuliko kama utakifanya katika siku ambazo sio siku hizi. Sala ya magharibi ambayo uliisali kabla siku hizi haifikii ubora kama ile sala ya magharibi utakayesali katika siku hizi. Sala ya alfajiri ambayo uko ukiisali kabla siku hizi, usifikiri kabisa kwamba itakuwa sawasawa kwa daraja na thawabu kama sala alfajiri ambayo unaifanya katika siku hizi au unaisali. Kumbusu mama yako kichwani, kumbusu baba yako kichwani kwa heshima na taadhima na adabu, kumbusu mkewe, kumbusu bibi aliyemzaa mama yako, aliyemzaa mama yako kwa ihtiramu na heshima. Usifikiri kwamba kitendo chochote ambacho hata kama unakiona kama ni hafifu kidogo kidogo, lakini inda Allahi adhim. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaziadhimisha siku hizi, kwa sababu anatupenda, anataka tupate thawabu marudufu kuliko zile ambazo unazifanya. Ndio maana akazifanya ibada ambazo zinafanywa katika makumi haya ni ibada bora kabisa, murua kabisa, nzuri kabisa, thawabu zake ni nyingi mno kuliko zile ibada ambazo mpendwa mfuatiliaji utazifanya katika siku ambazo sio hizi. Lakini pia faakthiru min siku, na nakumbusha tena si, yani saumu ya Jumatatu au Alhamisi ambayo ulikuwa ukiifunga kabla ya siku hizi, usifikiri kwamba itakuwa sawa sawa kwa thawabu kama saumu ile ambayo utaifunga katika siku hizi. Ya subhanallah, kila kitu ni adhimu, kila kitu ni kitukufu, kila kitu ni kikubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wapendwa wafuatiliaji, nafikiri labda itakuja siku ambayo ni bora, bingwa wa masiku yote, ambayo ni Yaum an-Nahr, siku ya Idi, ambayo mtu anakuja kufurahia baada ya kuwa ametoa sadaka nyingi, amesali sana, amesali qablia, nafila, usiku, duha, usisahau salatu duha, amesali sana, ametoa sadaka, amejikurubisha kwa Allah, amefanya wema na jirani, wema na mke, wema na watoto, wema na wazee. Basi mtu huyu ataishi katika kozi ya siku 10 ambayo itamtoa mtu tofauti kabisa katika siku ya Idi, ili aje afurahi siku ya Idi kwa ibada nyingi ambazo alizozifanya katika makumi bora kabisa, makumi borua kabisa, makumi ambayo sio sawa sawa. Lakini napenda kukumbusha kitu cha mwisho kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotukuza kitu, anapofanya kitu kinakuwa adhimu kwake Jalla Jalalu, ni kama anatupa ishara, anatunongoneza na kutuambia hivi, katika siku ambazo mimi nimeziadhimisha, ili na nyie muwe adhimu, ziadhimisheni, zifanye ziwe adhimu, kwa sababu mtu kama atadogosha kile ambacho nimekifanya kwangu ni adhimu, basi huyo ni mdogo kwangu, na yule ambaye ataadhimisha kile ambacho mimi Allah nimekiadhimisha, basi huyo kwangu ni adhim, na peponi nitampeleka mkono kwa mkono hadi peponi.